Wazazi, wanafunzi, wadau mbalimbali ili kusukuma gurudumu hili la shule letu. Na kama sisi Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi, tumekuja hapa tukiongozwa na mwenyekiti wetu. Nafikiri mwaka jana sherehe za kuzaliwa CCM tulikuja kuziazimisha hapa kiwilaya, na tulifanya usafi jengo lile la shule na tulizungumza na wanafunzi. Kuna mambo mbalimbali wanafunzi walitueleza na walimu, na tukasema kwamba kadri tutakavyojaliwa na sisi tutaendelea kusukuma. Na hata walipoweka kambi, jumuiya ya wazazi tulifika hapa tukazungumza, tulikuwa na wazee ambao siku walikuwepo. Tulichochangia tumechangia, tulitoa elimu ili wazazi hawa wasichangishwe kwenye kambi ile ya wanafunzi. Nafikiri ilikuwa hivyo mwalimu, mambo yalienda vizuri, na tukasema tutaleta chakula kwa maana ya unga, sembe, na tukasema kuna tatizo sugu ambalo lilikuwepo hapa, photocopy machine. Tukasema tutaenda kuhangaika, tukipata photocopy tutaileta hapa kwa sababu ya kuondoa zile changamoto ambazo mwalimu amezungumzia hapo. Saa hizi kila mzazi angekuwa na pepa au karatasi anasoma hii taarifa, mwalimu yeye anafuatilia, lakini nyenzo hizo tukasema tukifanikiwa tutaleta, na ishara Mwenyezi Mungu ametusaidia leo tutakabidhi hapa. Lakini nataka niwaambieni, hatuwezi kusonga mbele kwenye masuala ya elimu kama tusipoweka masiala pembeni. Tuweke masiala pembeni, tupambane. Nataka niwaambie jambo dogo tu, ni utambulisho, lakini jambo dogo kila mmoja akitoka hapa, wazazi mfahamu. Sekta ya elimu, walimu wote wanaajiliwa TAMISEMI hapa, anajua. Wizara ya Elimu haiajiri mwalimu hata mmoja, ili kwanza mlifahamu. Lakini swala la walimu kuwa pungufu ndani ya nchi hii ni kila siku. Kadri serikali inavyojitahidi kuleta walimu, lakini na sisi tunajitahidi watoto kuwapeleka shule ili. Kwa hiyo swala la walimu litakwenda, halitapungua, halitakwisha kwa ghafla, lakini litaendelea kufanyaje? Kupungua. Tulikuwa na walimu wawili, leo tuna walimu saba tunavyozungumzia, na serikali tayari inasahili walimu, hatuwezi kukosa walimu. Viongozi wetu waliokuwepo madarakani wanapambana kuhakikisha kwamba wilaya ya Mafia tunasonga mbele kwa namna yoyote, kwa sekta zozote. Mambo yetu tuweke pembeni, tunapofikia swala la maendeleo kama hili tuzungumzie maendeleo. Shule hii naamini itakuwa ya mfano, na nikupongeze NMB, ni wadau wazuri kwenye maendeleo, na NMB hawapeleki udau wao wa maendeleo sehemu ambao kuna giza. Ukiona wanakuja hapa wanatoa misaada, na leo wako hapa wameridhishwa na wazazi na walimu kwa kazi ambazo zinafanyika. Kwa jina naitwa Ali Kibwana, ni katibu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Mafia. Tukipata nafasi tutazungumza, lakini nimeongozana na viongozi wa kamati ya utekelezaji popote, na kiwango ambacho mnaweka ina maana utekelezaji ndio unafanyaje? Hawezi kuja mwalimu tu akasema nimeleta walimu wa kujitolea, kila mzazi 2000 au 3000, yeye kaamua hilo jambo haliwezekani. Analeta wazo kwenu, mnajadili, mnachakata, mnakubaliana, mafanikio ndo haya ambayo yanafanyaje, yanaonekana kwamba mmeshika nafasi ya kwanza. Nataka niwaambie swala la walimu kuwa wachache kwenye mashule yetu Tanzania, ili jambo linaendelea kwa sababu kila siku, kila mwaka tunaongeza wanafunzi na shule zinaongezeka, lakini serikali yetu inaongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye ana uwezo wa kuongoza nchi hii hapa na mitano tena huku tunakoenda, anaendelea kuajiri walimu. Walimu hawatoshi. Awamu hii iliyopita ameajiri walimu zaidi ya 32,000 ambao wamegawanywa katika mashule nchi nzima, na hapa mmepata watano, lakini kila shule walimu wamefanyaje? Wamekwenda. Ukisomewa data ya wilaya ya Mafia, walimu wapya waliokuja ni wengi, na kwenye idara zingine. Kwa hiyo sisi wazazi tuwe wavumilivu. Serikali yetu inajua tuna upungufu wa walimu na watu wanapambana kuhakikisha wanavuta hao walimu, na walimu wakishafika hapa tuwapokee, tuwape ushirikiano, na hao ambao wanajitolea nao tuwape ushirikiano, ili angalau watoto zetu wafanye vizuri. Leo hapa mwalimu katika taarifa yake angesema shule hii imeshika nafasi ya mwisho kiwilaya, Wazazi wote hapa saizi tungekuwa tunatupa lawama kwa walimu, uongo kweli? Lakini kwa sababu wamesema tuko nafasi ya kwanza, kila mmoja hapa anatembea kifua mbele. Lakini ukifika nyumbani muulize, shule yetu imeshika nafasi ya kwanza, wewe mwanangu umeshika nafasi ya ngapi? Umepata division gani? Sio, umeelewa? Akwambia mimi nimepata division 2, mwambie 2 sitaki, nataka 1 kwenye awamu inayokuja. Unampa ile changamoto, yani tusilizike kwa nafasi hizi walimu walizozitoa. Hakuna ulisi mzuri ni mtoto kumwachia nini? Elimu. Ukimwachia elimu umemwachia mambo mengi sana. Ukimwachia ulisi sijui wa mashamba nini, watoto zetu wanapenda maisha mkato, atauza, atatumia fedha, matokeo yake atakuwa amerostika au amekuwa duni kiufukara. Kwa hiyo niwaombe hicho. Sasa bila kupoteza muda, sisi tumetafuta wadau kama kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi, tumenunua hiyo photocopy 600,000, tumenunua sembe hiyo hapo viroba vitatu tutakabidhi hapa, vina thamani ya 105,000. Maana ya zawadi ambazo tumekuja kukabidhi hapa ni 705,000. Na vile vile kuondoa zana kwamba mashine hii sijui nini, tumekuja na mafundi wataifunga mashine, mwalimu atakapotaka itoe karatasi hata mbili tatu, umeona atakavyotaka, ili watu waone ile photocopy mashine ni mpya, umeona, ili ifanye kazi, ili tuondoe, tuwapunguzia walimu kukimbizana na karatasi kwenda kwenye stationery binafsi, shughuli zao watakuwa wanazifanyia wapi? Hapa. Kwa hiyo tutakachofanya, na mdau mwingine yoyote anaruhusiwa kuchangia sekta hizi za elimu, kwenye afya unavyoguswa, kwa sababu tunajiendesha sisi wenyewe. Kwa hiyo leo mtu kaleta photocopy jumuiya ya wazazi, mwingine ataleta kompyuta, mwingine ataleta madawati ni mbii kaleta, mwingine ataleta madaftari kwa watoto, mwingine ataleta zawadi hii. Shule yetu inakuwa na mambo mazuri, na nikupongeze mkuu wa shule, shule yako inakwenda vizuri. Na yule mwalimu wa nidhamu amesema kwamba kwa taarifa alizokuwa nazo watoto zetu wa kike hakuna ambaye imekuja taarifa kwamba ana ujauzito. Tuendelee kuwalinda watoto wa kike. Watoto wa kike wana uwezo mzuri. Kwanza niwaambie wazazi, ukimsomesha mtoto wa kike umesomesha ulisi mzuri kwako. Nataka niwaambie, uko mfano ambao unasema na uko wazi kwa sisi watoto wa kiume. Mtoto wa kiume unaweza ukamsomesha akawa vizuri kabisa, lakini akishaoa ujue umepata hasara. Uongo kweli? Nataka niwaambieni, hii nalizungumza kutoka moyoni, mimi ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akishakuwa na mke wake, akipokea simu ya mzazi wake, awe mama baba, ana changamoto ya 50,000, alafu na mke wake imepigwa simu kwa mama mkwe, ana changamoto ya 50,000, itaenda kwa mama mkwe. CCM oye! Uongo kweli? Lakini mtoto wa kike akiwa na mume wake ameolewa, changamoto ya nyumbani atapambana nayo, atamshawishi mume wake kuhakikisha awasaidie nini. Tusiwafiche watoto wa kike, tuwasukume ili wote wawe na elimu, mambo yatakwenda vizuri. Baada ya maneno haya, naomba mnisamehe kwa kuwapotezea muda, umeona, lakini mazuri yangu chukueni, mabaya niachieni. Nimkaribishe mjumbe wa kamati ya siasa